Sijataka kukuona hapa. Sijui ni nini ambacho kimekuleta. Yaani nimekalishwa hapa kwa ajili ya kukuona wewe. Wewe ni nani? Msaliti mkubwa wewe. Unasahau mtu ambaye alikutunza. Unasahau mtu ambaye alikuokota ukiwa kama takataka, akakusafisha na kukutoa vumbi. Leo hii unakuja kumtupa gerezani kwa maneno ambayo hauna vithibitisho. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Huna huruma hata kidogo. Polisi, njoo nitoe hapa.
Kaa chini Mangre, huna mahali popote unapokwenda na hakuna polisi atakaye kutoa hapo mpaka nimalize kukwambia kile ninachotaka kukwambia. Hivi ulifikiri unaweza kufanya tu mambo ya kipumbavu mtu akakuacha tu hivyo ukaenda hivyo? Mangre, wewe ni muuaji, huna huruma hata kidogo. Yaani umejawa sura ya vifo tu katika macho yako. Unafikiri kwamba umeshalia? Bado hujalia sawasawa, kwa sababu watakapokata hizo nywele na kukukabidhi rasmi magwanda ya jela, ndipo utalia vizuri.
Unataka nini kutoka kwangu? Wewe laana, mkosi. Nimeelewa sasa ni kwa nini mama yako alikutelekeza pale na wala hakuwahi kuhangaika na wewe. Unafikiri kwamba unaweza kunifunga tu kirahisi? Ngoja nikwambie, takataka pori wewe. Huwezi kunifunga mimi Mangre. Naamini kabisa kile nilichokifanya kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni safi. Hakuna mtu yoyote ambaye alijua zaidi ya Miriam ambaye hakuwa na vithibitisho. Sasa subiri uone jinsi ambavyo nitakavyotoka hapa. Maisha yako yatakuwepo ni hatarini.
Ningekuwa mimi ni wewe, wala nisingejipatia matumaini kama unavyojipa wewe. Ningesali sana. Unasema hamna vithibitisho? Ngoja nikwambie, vithibitisho vyote vipo. Ulikuwa huamini kama Miriam anaweza kuwa na vithibitisho eh? Unafikiri mimi ningekuleta hapa tu kwa sababu nimekuleta ni kanisani? Kwamba leo unakuja na kesho unatoka? Ah, sio mimi Emily. Kwanza ulimuua mama mkwe wangu, pili ukamuua daktari, tatu hao wengine nimewasahau. Ulimteka mama ambaye nampenda kwa moyo wangu wote. Ni lazima uozee gerezani Mangre.
Mama mkwe ambaye hujawahi kumuona wala kumjua. Unafikiri yule mama angekubali mtu mwenye shida asiyekuwa na familia kama wewe uingie katika familia yake? Shukuru Mungu nilikuingiza katika ile familia. Shukuru Mungu kwa hivyo vipesa vya mboga unavyovipata. Haya sasa umeshaniona niko gerezani, unaweza kuondoka.
Kuna jambo usilolijua Mangre. Ni hivi, kule kwa Ethan ulinipeleka kwa sababu ya mpango wa Mungu. Na katika kitu ambacho ninachokushukuru ni wewe kunipeleka kwa Ethan, kwa sababu Ethan ni mwanaume bwana, mwanaume na nusu. Hivi nikwambie, unamjua Ethan vizuri? Anamiliki makampuni mangapi? Unajua utajiri wa Ethan? Unaniona mimi kama mwenye shida mwenzio? Sitokuwepo kwenye shida ulizokuwa nazo wewe. Mangre, umepoteza kila kitu.
Unasema nini?
Ndo hivyo, subiri binti yako atakusimulia vizuri.
Karibu uketi. Naona umefika ofisini kwangu na umesimama tu, huongei chochote.
Hapa nimekuja kukuuliza una malengo gani na mume wangu? Pesa uliyompatia umeipata wapi? Mimi na wewe tunajua namna gani ulivyokuwa maskini. Haijalishi kwamba unakaa katika ofisi nzuri, lakini wewe bado ni maskini. Huna uwezo wa kumpa mume wangu pesa zote hizo. Kama unauza madawa ya kulevya ili uweze kumfunganisha mume wangu kama mlivyomfunga Mangre, hamtofanikiwa. Tafadhali wachana na mume wangu.
Hivi kweli umetoka huko ulikotoka kweli Mama Vanessa, huna vitu vya kufanya? Badala ya kuja hapa na kunishukuru kwa kuweza kuisaidia kuweza kuokoa maisha ya kampuni yenu, mlikuwa kidogo mlale na njaa, unakuja kunieleza vitu vya upuuzi. Unaniona kweli Ethan naweza nikauza madawa ya kulevya? Unaniona nakaa kama muuza madawa ya kulevya? Sikiliza nikwambie Vanessa, mimi najua hujawahi kunipenda na najua huwezi kukubali kwamba nimekusaidia, lakini hebu fikiria namna unavyopenda maisha ya gharama, ungeishi vipi wewe? Shukuru Mungu wewe.
Kwa hiyo ulimpa hiyo pesa ili uweze kukaa naye karibu? Unafikiri kwamba mume wangu ni baba yako? Sikiliza nikwambie Ethan, usije ukachukua nafasi ya mwanangu Carlos ukafikiri nitakaa hapo kwa kunyamaza. Hiyo pesa itarudishwa kama ilivyochukuliwa. Sina haja ya kukupa shukurani.
Shukrani kwa kazi gani ulioifanya? Hiyo pesa ilikuwa ni ya kwako? Ethan, nakujua vizuri kitu ambacho unachokifanya ni kuweza kujisogeza karibu na mume wangu ili akupende zaidi.
Unachekesha sana wewe mama. Anipende zaidi kwani nataka kuwa mke wake? Unaongea vitu gani wewe? Ethan unayemjua sio Ethan niliyeketi hapa. Hebu uliza watu, nani mwenye haya makampuni? Unafikiri mimi ni mjinga? Unafikiri kwamba baada ya kuchukua kile ambacho mamangu alikupatia kwa ajili ya kunitunza na bado ukaninyanyasa na kunipa chochote, kwamba sitokuwa mtu katika watu? Nimekusaidia kwa pesa yangu kutoka mifukoni mwangu, na sijakusaidia wewe, nimemsaidia mume wako. Kwa wewe bado adhabu yako inakuja. Mangre analipia tu, lakini bado na wewe muhusika mwenzie.
Unasema nini Ethan? Makampuni ni ya kwako? Inawezekanaje? Ulitoa wapi pesa?
Nilivunja benki nikaiba. Unataka nikupeleke na wewe?
Bosi Ryan, samahani, nilitaka kuongea na wewe. Bosi, yaani unakuja ofisini hata kutusalimia kweli utusalimii? Unajua namna gani tulivyokupenda. Kumkabidhi ule msichana majukumu hakumaanishi kwamba eti wewe bosi Ryan kweli ushindwe kuja kutusalimia. Lakini bosi, nilichokuwa nauliza, ilikuwaje ukampatia ule msichana nafasi wakati sisi tumekaa kwa muda mrefu, na hata kama mimi ningeshindwa, Amaya angeweza. Kwa nini sasa umempatia ule msichana ambaye amekuja juzi juzi tu? Unajua najiuliza maswali sipati majibu bosi.
Ngoja nikwambie Naomi, unajua sikupendezwa na tabia yako siku ile ya kikao. Huyo unayemsema ana mamlaka makubwa sana, hata mimi mwenyewe anaweza kunifukuza kazi. Naomi, kama kweli unataka kuendelea kufanya kazi katika kampuni hii, nikuombe uache mdomo. Bosi hagombezwi, bosi anaombwa msamaha, bosi ananyenyekewa, kwa sababu yeye ndo ambaye anaamua kwamba akulipe ama akufukuze. Nadhani umenielewa.
Kivipi tena bosi Ryan? Unajua mimi sikuelewi. Mamlaka makubwa ya kukufukuzisha kazi. Yule ambaye asiyejuana na mtu, mi namjua, maisha yake yalikuwa ya tabu tu huko chuoni. Sasa imekuwaje hapa? Nani ambaye amempa mamlaka hayo? Nani mwenye hizi kampuni? Unataka kuniambia mwenye hizi kampuni ndio ambaye amempa mamlaka? Kwa sababu mpaka anapata uwezo wa kukufukuzisha kazi, maana yake huyu ni mtu mkubwa. Na wewe bosi Ryan tunavyokujua ni mkubwa bwana. Bosi Ryan, nini kinaendelea katika kampuni hii?
Unajua tatizo lako ni nini? Ni kama vile mtoto mdogo, sijui nisemeje yani. Yaani sikuelewi kabisa. Ninajaribu kukuambia lakini bado unielewi. Niangalie mimi Ryan, ni mtu mzima kwa sasa. Unataka nikakae nyumbani nikiwa nimefukuzwa kazi badala ya kula pensheni yangu vizuri? Hapana, bado kazi hii naitaka. Bosi mkubwa wa hii kampuni ndiyo mume wake na Emily. Nadhani umenielewa.
Ha? Jamani, jamani. Baba, kwa nini tusimsaidie mama? Naona anapata shida kule gerezani. Mama hajazoea maisha gerezani. Na unajua namna gani ambavyo mimi nilivyomzoea mama. Kila wakati anakuwepo na mama. Baba, hii kesi mimi nadhani wamemsingizia mama. Sio sahihi kabisa. Emily alitakiwa amlinde mama. Lakini Emily ndo ameenda kuharibu mambo yote na kwenda kuyasema maneno yote mpaka mama anakuja kukamatwa wakati hajafanya makosa yoyote.
Hivi unafikiri mwanangu Emily ni mpumbavu kiasi gani? Wewe umekwepo hapo matakoni kwa mama yako kila wakati. Ni siri gani nyingine ambazo nisizozijua? Unajua napata na hasira na kuja kusikia mambo makubwa kama hayo ambayo aliyatenda mama yako kwa watu. Yaani kila kitu kwangu ni kupigwa tu na bumbuazi. Wewe na mama yako mmefanya nini kingine? Kwa sababu mpaka unakuja kumtetea mama yake, maana yake unaujua uchafu wake wote. Nikamtoe mama yako na mtoaje?
Baba, mama amekuwa mtu mwema na kunilea vizuri kabisa. Mimi nakwambia tena baba, hizi ni chuki tu za watu. Wanataka kuisambaratisha familia yetu. Na tukikubali waweze kuisambaratisha familia yetu baba, kweli tutakuwa tumepoteza kila kitu. Baba, mama hawezi kufanya hayo anayoshutumiwa kuyafanya. Naomba uliangalia hili kwa makini tusije tukapoteze familia yetu. Unajua namna gani ninavyowategemea wewe na mama katika maisha yangu.
Si wewe sio mtoto mdogo, sio mtoto mdogo hata kidogo. Wewe ni mtu mzima.
ambaye unatakiwa uwe na familia yako, unaishi kwako. Sikiliza nikwambie, sitoenda kumtetea mama yako kwa makosa aliyoyafanya. Atahukumiwa kutokana na shida ambazo alijiingiza mwenyewe. Siwezi kuvaa ubaya wake kwa mtu. Mimi siui kwa upanga. Kama aliamua kuua kwa upanga, maana yake atajibu mashtaka yake vile alivyoua.
Unatembea tembea nini? Mashavu kama paka pori. Paka ambaye alikuwa analishwa maziwa. Si ukae chini unaweza kuchanganya, unachanganya watu. Eti wewe mzee. Unatembea unachotembea ni kitu gani? Unanichanganya na mimi nashinda kuwaza vizuri. Wewe kama umeshafanya makosa umeshaletwa hapa ni kukaa pale na kuweza kutulia. Ama urukeruke sasa hivi. Nataka nikuone umeruka kidogo, kwa sababu naona kwamba hiyo akili yako haijatulia. Unakuja kutuchanganya huko gerezani. Unajua sisi tumekaa hapa kwa muda gani? Eti
Yaani kwa sababu umejaliwa kichwa chenye mabonde mabonde unataka nikuogope? Mimi Maki sijawahi kumwogopa mtu yoyote hata siku moja. Wewe ni mfungwa kama nilivyokuwa mimi, una dhambi kama nilizokuwa nazo mimi. Sasa unaanza kunisumbua kitu gani bwana? Kwa sababu umepewa sikio kubwa kuniliko mimi. Sikiliza nikwambie wewe bwana, hunijui sikujui. Achana na mimi. Wakati natembea, hata nikiamua nikiruka, hata nikiamua nikilala angani, hiyo sio kazi yako. Achana na mimi kabisa. Unanipigia nini bwana? Sikio linawaka moto, mkono mwenyewe kama wa chuma.
Nimeshakwambia ukae kwa kutulia. Kwani uelewi? Haya, ruka tena.
Bwana, miguu inaniuma, miguu inaniuma bwana, wacha kunifanyisha mazoezi. Utanipasua ubongo wewe. Ubongo wangu ni laini, hauna kichwa kikubwa kama cha kwako, kama gobore ambalo limetelekezwa sehemu. Sikiliza nikuambie, yaani mimi niko tayari uweze kuniua huko gerezani kuliko uweze kunifanyia hayo unayonifanyia. Yaani unanipiga kama mtoto mdogo. Sikiliza nikuambie wewe bwana, hebu toka mbele ya macho yangu bwana. Nimesha kuona ni jitu refu linatisha. Sasa umeshanitishia. Na watu wengine sijui hata wanazaliwa vipi. Wewe ulizaliwaje?
Funga hilo bakuli lako kama bakuli la jela. Nenda kakae pale, utulie kimya na uache kupiga kelele. Usinipandishe wazimu kichwani kwangu mimi.